Nilikuwa nasoma kwenye kitabu cha Musa, nikakuta wakati fulani Musa alikuwa anapambana na Farao. Alipokuwa akipambana na Farao, Mungu alifika wakati akamwambia Musa, akamwambia endelea kupambana na Farao, kwa sababu katika dunia hii kila ambacho kimeumbwa na Mungu kitaondoka, chochote. Lakini wakati huo nilikuwa na peruzi kidogo kwenye Biblia, nikakuta maneno yameandikwa, binadamu yoyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi zinahesabika. Lakini mwisho wa siku nikakuta maneno mengine yanasema, Bwana ndiye ametoa na Bwana ndiye ametwaa, jina lake lihimidiwe. Nikasoma kwenye kitabu chengine nikakuta kuna maneno yanasema, hakika sisi sote tumetoka kwa Mungu na sisi sote tutarudi kwa Mungu. Kwa nini nimeanza kusema hayo? Nimeanza kusema hayo kuambia tuliokuja hapa kwamba katika kuzaliwa, kukua, kuishi kwetu, mwisho wa siku tutarudi kwa Mungu aliyetuumba. Sasa nataka niwaambie, mama huyu amefanya kazi kubwa katika taifa hili na mchango wake hautasahaulika. Manake kama kuna watu ambao katika nchi hii watakuwa wana daftari maalumu litakaloandikwa kwa wino wa dhahabu, manake mama huyu jina lake linakwenda kuandikwa katika wino wa dhahabu katika buku hilo. Nichukue fursa hii nitoe salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani picha pale zinajieleza kwamba mama huyu alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu mmoja miongoni mwa watu muhimu katika taifa hili. Amekuwa ni mtu miongoni mwa watu ambao wametengeneza historia kubwa ambayo inakwenda kudumu milele katika taifa hili. Maana yake nini? Hata kizazi kinachokuja, sio cha watoto wetu sisi, cha wajukuu zetu, watakwenda kutambua mchango uliowekwa na uliofanywa na mama huyu. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa hivi anaendelea na ziara yake mkoani Tanga, lakini ametutaka na ametuelekeza tuje tuungane na familia tangu hapa Dar es Salaam mpaka kijijini kwenda kumhifadhi mama yetu huyu. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba mama anawasalimieni sana na anakupeni pole sana, na yuko pamoja na sisi wanafamilia wa familia hii, na anaendelea kutuombea nasi tuendelee kumwombea.